Hili nitalifanyia kazi. Uungwana huo, na hamjatuona tukienda kwenye hivyo vikao, hatusemi, hatuzungumzi, lakini tukikwama tunakwenda kwa rais, na rais anatupokea kwa lengo moja tu, anataka utulivu kwenye nchi, anataka umoja kwenye nchi, anataka mshikamano kwenye nchi, anataka kikundi kimoja ambacho hakijaridhia au hakina furaha mioyoni mwao aingize furaha kwenye mioyo yao, nawe wao vile vile sehemu ya Watanzania wanaojenga umoja wa taifa letu. Tumekwenda mara kadhaa kwa kiongozi wetu. Sasa niwaambie matokeo ya mazungumzo haya ni nini, na mtaona mazungumzo yote yalikuwa ni kutatua hoja, matatizo na malalamiko ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati rais anaingia madarakani, Rais Samia, kulikuwa na wanachama wa Chadema wasiopungua 400 wako mahabusu kwa sababu za kiuchaguzi. Utaratibu ulitengenezwa kupitia taratibu za kisheria, kupitia kwa mwanasheria mkuu, wale waliokuwa mahabusu 400 wale wakaachiwa. Kila jambo tunalolifanya, jibu la Chadema ni moja. Kwanza mlitukamata kienyeji, kwanza mlitumia maguvu kutukamata, mmetutungia kesi. Sawa, umetungiwa kesi, lakini ndio una kesi hivyo. Kesi imetungwa, uko jela, tafuta namna ujitoe. Lakini kaja muungwana kiongozi anasema hebu tufungue ukurasa mpya, tafuteni namna, fungueni vitabu vya sheria, tafuteni namna ya kuwaachia. 400 wameachiwa. Walikuwa na kesi 11 nchini zilizotokana na uchaguzi, na wenzetu wa Chadema wakasema kesi hizi ni za kutengenezwa. Sasa kesi ikishakuwa ya kutengenezwa au isiwe ya kutengenezwa, ndio iko mahakamani, si lazima uishughulikie mpaka ujitoe. Anasema sasa ninyi CCM sikilizeni, hebu futeni hizi kesi 11. Sema kufuta hatuwezi, lakini tutashauriana na vyombo vinavyohusika ili kupata maridhiano, tuone ni namna gani jambo hili linaweza likamalizika salama bila kuvunja sheria, bila kuvunja kanuni na taratibu, lakini vile vile tufike mahali tuelewane, turidhiane. Katika zile kesi 11, 9 haziko tena mahakamani. Zilizoko mahakamani ngapi? 2. Hizo 2 zilizoko mahakamani, moja iko Njombe. Kwa nini? Katika purukushani za uchaguzi kuna raia mmoja wa jamhuri, kuna mwananchi mmoja akafariki, na anayetuhumiwa Chadema. Wanatuambia kwenye vikao, sema hii hamna kitu kama hiki, haya ni mambo yalitengenezwa. Sawa, yametengenezwa, haijatengenezwa, lakini kuna mtu kafa. Sasa anaachiwaje mtu? Mamlaka hayo anayo nani? Anayo jaji tu. Kafa mtu, huyu mtu ana ndugu zake, ana jamii, ana wazazi wake. Huwezi tu ukasema mtoweni aishe nini maridhiano. Watu wataanza kuuana, alafu baadaye warudi kwenye maridhiano, kesi ziishe.
Kwa hiyo kesi moja Njombe ya mauaji, kesi ya pili iko Kibaha hapa ya madawa ya kulevya. Anasema madawa ya kulevya watu wameshikishwa. Du. Sasa sema futilieni mbali, sema madawa ya kulevya huyaendei haraka hivi, yanahitaji taratibu. Kuna kesi zingine sio rahisi kuziingilia, lakini 9 zimefutwa wakaondoka. Kwa hiyo mnaona wanachama wao 400 wameachiwa, walikuwa na kesi 11, 9 zimefutwa, zimebaki 2. Na hizi 2 sio kwamba tumeacha, bado tunazifanyia kazi. Hivi hapa tulipo bado tunazifanyia kazi. Kila siku napokea simu, vipi zile kesi? Naambia ngoja tunazifuatilia. Hatujakata tamaa, pamoja na kuambiwa kwamba sisi tumekwamisha maridhiano. Lengo kutekeleza azma, nia njema ya rais ya maridhiano, kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Lakini kuna jambo ambalo nitawaambia vile vile halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kuna wakati mwingine ili kutatua hizi kesi ilibidi maafisa wa ofisi ya wanasheria mkuu waende na wanasheria wa Chadema kwenda kufuatilia hizo kesi kwa pamoja, ili waone namna nzuri ya kuzitatua bila kukiuka sheria za nchi. Kweli unaweza afisa wa serikali anaondoka na afisa mwanasheria wa Chadema anaenda kuzunguka nchini kwenda kuangalia makesi, lakini yote hii nini? Ungwana. Sema nendeni mkawasikilize. Wamekwenda kule, wanakaa, wanasikiliza, wanasema mimi nadhani hii tunaweza tukaishughulikia tukaimaliza. Kamalizwa. Baadaye wakaja na hoja nyingine, sema tuna viongozi wetu wako nje, waliondoka kwa hofu, kwa kuhofia maisha yao, wako nje ya nchi. Sasa mtengeneze utaratibu ili waweze kurudi, lakini muhakikishie na usalama wao. Ninyi mnawajua viongozi waliokuwa nje, walikwenda nje, na ni kweli viongozi wao walikuwa nje. Alikuwa uko nje Tundu Lissu, alikuwa uko nje Wenje, alikuwa uko nje Lema na wengine. Sasa wanasema ili warudi wahakikishieni usalama wao. Tukawaambia hivi hivi, tangu Rais Samia Suluhu Hassan achukue nchi, mmeona kuna mtu ametekwa? Mmeona kuna vurugu yoyote? Hao walioondoka wametishiwa maisha yao, si warudi tu na hamna kitakachotokea. Wasema hatuwaamini, toeni kauli. Tukamwambia Mheshimiwa Rais, hapa kunahitajika kauli. Kauli hii iseme ifuatavyo: kwanza, wakaribishwe kurudi nyumbani. Pili, wahakikishiwe usalama wao. Rais akasema jambo lenyewe mbona dogo tu. Akamwita waziri wa mambo ya ndani, wakati huo bunge linaendelea, akamwambia waziri, nenda akatoe kauli ya kuwahakikishia warudi, lakini vile vile waombe warudi nyumbani na usalama wao utakuwepo. Tarehe 7 mwezi wa 6 22, waziri wa mambo ya ndani ndugu Masauni alikwenda mbele ya bunge akatoa kauli maalum kwa ajili ya viongozi wa Chadema waliokuwa nje na kuwaambia, tunawasihi mrudi, nchi iko salama na tutawahakikishia usalama wenu. Ninyi mashahidi wote wamerudi. Kuna jambo limetokea? Hakuna.
Waliofaidika nani? Wao. Tukiwaambia hivyo mliofaidika ni ninyi, wanasema hatukufaidika. Kwanza ninyi wenyewe mmetukosea, tuombeni radhi. Kwa hiyo kabla hatujatoa hiyo kauli ya ninyi mkurudi, lazima kwanza tutoe kauli ya kuomba radhi. Bwana we, hata hii tu ya kuambia rudini tutawahakikishia usalama, nayo ni njia nyingine ya kiungwana, ya kistaarabu, ya kimya kimya, ya kuomba radhi hivi mpaka tupige magoti. Kwa hiyo tarehe ile 7 mwezi wa 6 Waziri Masauni akatoa kauli. Wakarudi wote, wamerudi wote, wako nchini, hakuna shida, hakuna aliyekamatwa, hakuna mwenye kesi, hakuna anaye mwenye vurugu yote, anayepata kashikashi ya aina yote. Baadaye likajitokeza jambo lingine, wakasema lakini ninyi mnajua mmekataza mikutano ya hadhara kinyume cha sheria. Na kauli hii si yao peke yao. Kauli hii imezungumza na vyama vingine kwenye baraza la vyama, lakini vile vile nimezungumza kwenye kituo cha demokrasia na maendeleo, na sio wao peke yao, sehemu kubwa ya Watanzania nao walikuwa wanataka mikutano irudi, mikutano irudi, mikutano irudi. Rais akashauriana na serikali yake, mnasemaje? Mimi ningependa kufungua uhuru wa mikutano, mikutano irudi. Mashauriana, uamuzi ukawa ni kwamba mikutano ya hadhara iwepo. Kwa hiyo mikutano ikafunguliwa, au kwa lugha nyingine lile katazo lililotolewa kwamba marufuku mkutano wa hadhara, lile katazo likaondolewa. Tukawaambia Rais tarehe 3 mwezi wa 12 1923 akatoa kauli pale Ikulu, akatuita vyama vyote, viongozi wote, akatoa kauli kwamba kuanzia leo mikutano ruksa. Wakasema rais ala hajaruhusu chochote, hii ni sheria ilikuwepo tu tangu zamani. Hii mikutano ya hadhara ninyi tu mlifanya ubabe ya kuzuia. Tukamwambia sawa, lakini ilizuiwa. Ilipozuiwa mlifanya huo mkutano, mlifanya? Hamkufanya. Kwa nini hamkufanya? Si mpaka amepatikana mtu ambaye amekaa, ametafakari, amewasikiliza, akasema nadhani hapa hoja ipo, nadhani tuondoe hilo zuio. Kila tulichofanya wanasema hakuna lolote mliofanya, mmetekeleza tu matakwa ya sheria. Sheria ipo, lakini sheria lazima iende na utashi na ridhaa na uungwana ndani yake. Unaweza ukawa na sheria ukaipuuza, na kwa mamlaka alionayo rais akiamua kupuuza sheria, raia wake wengine wanaumia. Lakini akaona tusiende huko. Kwa hiyo tarehe 3 Disemba 23 pale Ikulu Dar es Salaam akaitisha kikao, ikaruhusiwa mikutano ya hadhara. Tukaanza kuona mikutano mingi sana nchi nzima. Watu wakasahau kwamba mikutano iliwahi kukatazwa, kulikuwa na katazo, uhuru ukawa mkubwa, kila mtu anapiga mkutano wa hadhara. Watu wakajisahau, wakasahau kwamba hata aliyeruhusu naye anastahili kufanyiwa uungwana kidogo. Kama unataka kujenga hoja yako, ijenge hoja bila kuonyesha dharau au kejeli kwa mtu mwingine. Wakaanza kumvaa na rais, wakaanza kutoa maneno ya kejeli na dharau. Simeyasikia au nazungumza mambo ambayo sio ya kweli? Wananchi wanaotaka kusikia ni hoja, hawataki kusikia kashfa wala matusi wala dharau. Na mtu akikufanyia ungwana, japo ungwana mdogo, lazima na wewe umfanyie ungwana mara mbili ya kile alichokufanyia, kuonyesha kwamba unathamini. Kwa hiyo mikutano ikafunguliwa. Mpaka hapa mimi nataka niulize CCM, kuna hoja tumepeleka kwenye kikao? Hakuna. Niko kwenye hoja ya 4. Mpaka sasa hakuna hoja ya CCM. Tunawasikiliza wao. Tunakaa tunazungumza, wakati mwingine tunakaa tunazungumza siku mbili, siku tatu, baadaye tunaahirisha, tunakwenda tena baada ya mwezi tunakutana, fanya vikao 11. Hoja nyingine wakaja nayo, wakasema tunadai ruzuku. Sisi tangu uchaguzi umekwisha hatujachukua ruzuku. Kwa kuwa tunazungumza na tumeanza kuelewana, tulipeni ruzuku yetu ya miaka mitatu. Ruzuku inapitia kwenye bajeti ya serikali. Ruzuku yako ya mwaka huu ikipita ndio imeshapita. Sasa wao wanataka ruzuku ya tangu 20, 21, 22, 23. Si mlikataa wenyewe? Sema a, si tunazungumza, si maridhiano, tupeni hela zetu. Basi tukaenda kwa rais. Mheshimiwa Rais, wanadai hela zao. Rais akasema hela hizi si zangu, hizi hela za serikali, hebu niulize kwanza. Alipouliza akaambiwa, Mheshimiwa Rais, kila mwaka kuna budget na budget ya miaka mitatu iliyopita ndio imeshapita, fedha hizo hazipo. Sasa tunafanyaje? Sema wajibu tu kwamba hizo fedha ndio hamna, watapata kuanzia mwaka huu kwenda mbele. Tukawaambia jamani, hili jambo gumu. Akasema haliwezi kuwa gumu, ninyi si mko madarakani, si chama chenu, serikali si yenu, fanyeni namna. Rais akasema isiwe shari, akaagiza serikali, hebu tafuteni utaratibu wa kuwalipa ili wapate haki yao ambao walidhulumiwa, wanasema. Na kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu hawakutambua matokeo. Wakasema mkitupa hizi hela basi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kutambuana. Tukasema hatuwapi fedha kwa sababu mnataka mtambue, lakini tunawapa fedha kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kiungwana, ya maridhiano. Kwa hiyo wakalipwa shilingi bilioni 2.7 madai yao ya tangu uchaguzi ulipokwisha. Nataka niwaulize ndugu wana CCM na ndugu wa Tanzania, wapi Chadema waliwahi kusema kwamba serikali imewalipa bilioni 2.7? Hilo hawasemi. Hilo hawasemi kabisa, hawajawahi kulisema. Na nadhani ni ungwana tu ni kusema mazungumzo haya yalikuwa mazuri, kwa kweli tulikwenda vizuri, tumeelewana, tulikuwa na madai yetu, madai yenyewe yamepitwa na wakati, lakini watu wamefumba macho, tumelipwa fedha zetu. Ngapi? Sema hatusemi, tuachie hapo.